Machozi yalikuwa hayakauki kwenye macho ya kijana Bazo ambaye alikuwa amebeba mabegi yake akiwa anaelekea katika stendi kuu ya mabasi ili aanze safari ya kurudi nyumbani kwao mara tu baada ya kusimamisha masomo yake ya chuo kikuu ghafla kutokana na yale yaliyomkuta. Lakini pia wenzake walikuwa hawaamini kwa kilichompata kijana Bazo. Akiwa anaondoka, wenzake walikuwa wanajiuliza pia, kutokana na kwamba Bazo alikuwa ni kijana anayeaminika kwenye kikundi chake cha dini. Alikuwa ni mmoja kati ya watu wenye uongozi, alikuwa mwalimu wa kwaya kwenye kikundi chake cha dini, na hata katika makanisa ambayo alikuwa anaabudu pia alikuwa ni mwalimu wa kwaya. Kutokana na aina hiyo ya maisha ambayo alikuwa anaishi, basi kwa hicho ambacho kilimpata hakuna hata mmoja ambaye aliweza kuamini. Ni nini kilimpata? Basi fuatana nami. Jina langu ni Barton Zeno. Lakini kabla ya yote nikukumbushe kusubscribe chaneli yako BARTON TV kwa kubofya maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe yaliyopo chini kabisa upande wa kulia wa video yako, lakini pia kwa kubofya alama ya kengele ili uwe wa kwanza kufikiwa na simulizi zetu kutoka BARTON TV. Kijana Bazo ni kijana anayetokea katika familia ya kilokole, lakini ni familia yake maskini sana. Wako watoto wawili tu, yeye na ndugu yake Ana. Lakini Ana kwa bahati mbaya akiwa form 2 alifeli mtihani wake kutokana na maisha magumu ya nyumbani kwao ambayo yalimlazimu asiwe anatumia muda mwingi kwenda shule zaidi ya kufanya kazi za nyumbani ili kuwasaidia wazazi kama vile kukata kuni na kuchota maji. Na kwa bahati mbaya sana alishawishiwa na baadhi ya vijana wahuni wakampa ujauzito. Mwisho wa siku akajikuta hana kimbilio lolote, hivyo nguvu zote zikabaki kwa kijana Bazo ambaye ndiye alifanikiwa kufaulu na kuendelea na elimu ya advance, yani form 5 na form 6, lakini pia hadi kufika chuo kikuu. Na huko chuo kikuu ndiko ambako alikutana na vikundi vingi vya marafiki. Lakini Mungu mkubwa, kijana huyu alikutana na kikundi cha dini ambacho ni Kaspeta, kikundi ambacho kilimfanya azidi kutumika kwa Mungu. Kikweli maisha yake alitumika sana kwa Mungu, na ukizingatia alikuwa ni kijana ambaye ametoka katika familia ya kilokole. Lakini akiwa mwaka wa pili alikutana na rafiki yake ambaye alikuwa anaitwa Jackson, rafiki ambaye alikuwa anatoka katika familia ya kitajiri. Maisha yao ni pesa tu, pesa nje nje. Kijana huyu tabia yake kubwa ilikuwa ni kubadilisha wanawake akiwa chuo, na kuzingatia wadada wa chuo wanapenda sana pesa, hivyo ilikuwa ni rahisi kwake kuweza kuwapata kwa urahisi. Na huyo ndiye akawa rafiki mkubwa wa Bazo, kwani kijana huyu alipenda sana performance ya Bazo darasani, hivyo akatengeneza urafiki naye. Lakini mwisho wa siku yalikuja kumkuta ambayo yalimkuta. Jackson ambaye sasa ndiye rafiki wa Bazo alikuwa hana tabia ya kuhudhuria sana darasani, hivyo alikuwa anamtumia Bazo kama mwalimu wake. Yaani Bazo akihudhuria darasani, basi Jackson anafundishwa na Bazo kile ambacho kilifundishwa darasani, na mwisho wa siku Bazo analipwa pesa kiasi fulani tu kutokana na jinsi alivyomfundisha Jackson. Yaani Jackson anamlipa pesa Bazo, na kuzingatia pesa kwa Jackson ni kitu cha kawaida sana, hivyo ilikuwa ndiyo kawaida yake kufanya hivyo kila siku. Hivyo Bazo alijikuta akiwa anavuna pesa nyingi kutoka kwa Jackson, kiasi kwamba naye akaanza kuwaka, kung'aa kama vijana wengine wa chuo ambao wana maisha ya kitajiri sana. Pesa zikawa ni kitu cha kawaida kwa Bazo, na urafiki wao ukazidi kuwa mkubwa, yaani urafiki ulikuwa maradufu. Hivyo wakaanza kushirikiana katika kila kitu, kiasi kwamba Bazo akawa anashiriki mpaka katika kumbi za starehe ambazo mwanzo alikuwa anazikimbia na kuziepuka, yaani alikuwa anapelekwa na Jackson. Na huko akaanza kuona kuwa dunia ni tamu kuliko hata huko katika vikundi vya dini ambako anaabudu. Hivyo akaanza kusahau kitu kikubwa ambacho alikuwa anakifanya katika kikundi chake cha dini na kuanza kuzingatia kile kitu ambacho alikuwa anakifanya akiwa na rafiki yake Jackson. Siku moja Bazo alitamani sana kujaribu kile ambacho Jackson anakifanya, yaani tabia ya Jackson ya kuwa na wanawake warembo. Hivyo Bazo na yeye alitamani at least aone basi hata radha ya kile kitu ambacho rafiki yake anakifanya.
Hivyo kwa kuwa pesa alikuwa nazo, alimtafuta binti moja ambaye alikuwa anaitwa Tekra. Tekra alikuwa pia ni binti wa chuo ambaye alikuwa na muonekano mzuri sana wa kuvutia, kila kitu alibarikiwa. Bazo akaingia katika mtego huo kwa kutamani maisha ambayo rafiki yake Jackson alikuwa anayaishi, kutokana na kwamba kila siku alikuwa anamuona Jackson akiwa anayafanya hayo mambo wakiwa katika kumbi za starehe. Tayari Bazo alishapotea katika kikundi chake cha dini kama miezi 3 sasa. Viongozi wake wa dini walikuwa wanamtafuta hawampati. Tayari alikuwa amekwisha potea kwenye njia, na katika hizo siku tayari alikuwa amekwisha zoeana na Tekra na walishaingiliana kimwili mara kibao tu. Hivyo Bazo akajiona tayari ameshakuwa mjanja na pesa ipo ya kutosha, na hapo ndipo alipoachana na rafiki yake Jackson, kwa kuwa tayari na yeye alishakuwa mjanja wa mjini. Jackson naye aliamua kuachana na Bazo, kwani tayari alishaona kuwa kijana ameshakuwa kijana wa mjini, hivyo ana haja ya kufuatana naye, acha na yeye aenjoy kivyake. Baada ya siku kwenda, ilifika wiki ya maandalizi kwa ajili ya mtihani wa mwisho wa chuo kikuu, yani University Exam UE. Na hapo Bazo alishachanganyikiwa kutokana na kwamba alikuwa anadaiwa ada milioni 1. Alikuwa hajalipa kwa sababu hela ambayo alitumiwa na wazazi wake alikuwa amempa Tekra. Tekra kafanya mambo yake kutokana walikuwa ni wapenzi ambao walipendana sana. Lakini Bazo katika kuchanganyikiwa kwake alitamani kumtafuta mtu yoyote at least amsaidie, ndipo akamkumbuka rafiki yake Jackson. Lakini Jackson hakutaka kumsaidia Bazo kutokana na kwamba Bazo tayari alishajifanya mjanja wa mjini. Hivyo Bazo aliamua kutafuta mbinu zingine ili aweze kupata pesa ya kulipa ada. Ndipo alipokumbuka kuchukua simu yake na kumtafuta mmoja kati ya viongozi wake wakubwa wa dini ili waweze kumsaidia. Lakini akiwa anatafuta simu yake aliingia chumbani kwake ghafla, kutokana na kwamba alikuwa amepanga nje, yaani chumba cha nje ya chuo. Akiwa ameingia chumbani kwake ghafla, alimkuta Tekra akiwa anameza vidonge fulani. Vidonge hivyo hakuwahi kumwona hata siku moja akiwa anavitumia. Bazo alishtuka kwanza, tena alishtuka kwa mshtuko mkubwa mkubwa kwelikweli. Na kilichomshtua sana ni pale ambapo alipoona maandishi yaliyoandikwa kwenye kikopo kile cha dawa alichoshika Tekra yameandikwa antiretroviral, kwa kifupi ARV, yaani dawa za kupunguza makali ya virusi vya ukimwi. Bazo alipoteza fahamu, alipoteza fahamu kabisa. Aliposhtuka alijikuta akiwa hospitali, pembeni rafiki yake mmoja akiwa amesimama anamwangalia. Kitu cha kwanza ambacho alikitamka ni jina la Tekra, lakini yule rafiki yake alimwambia Tekra hayupo kwa sasa, yupo katika chumba cha mtihani. Rafiki yake huyo hakuwa katika chumba cha mtihani kwa sababu wanasoma masomo tofauti, hivyo mtihani wao ulikuwa umeisha. Ndio maana alikuwa hospitali akimwangalia rafiki yake ambaye ni Bazo. Lakini Bazo hakuwa hata na nguvu ya kuuliza kuhusiana na mtihani kwa sababu hata ada yenyewe alikuwa hajamaliza, na hapo tayari akili yake imekwisha changanyikiwa. Lakini kwa kuwa alikumbuka kwamba mara ya mwisho alimwona Tekra akiwa amekamata vidonge vya ARV, hivyo aliomba apime virusi vya ukimwi, na alipopima alikuta tayari amekwisha ambukizwa, naye ni mwathirika wa virusi vya ukimwi. Hivyo matatizo matatu: mwathirika, ada hakulipa na mtihani hajafanya, na hata kodi pia anadaiwa, hakulipa pale ambako alikuwa anaishi. Matatizo juu ya matatizo. Alianguka chini na kuanza kulia kwa uchungu sana. Siku iliyofuata alijaribu kumpigia Tekra, lakini Tekra alikuwa hapatikani. Jackson hapatikani. Rafiki pekee ambaye alibaki ni yule ambaye alimpeleka hospitali. Basi Jackson alimtumia huyo rafiki na kumwomba amsaidie hata pesa ya nauli ili arudi kijijini kwao, pengine angeweza kujipanga upya au kupata msaada wowote ule. Basi hicho ndicho kilikuwa kitu ambacho alikifanya. Maamuzi yake yalikuwa ni kuacha chuo na kurudi nyumbani kwao. Na hayo ndiyo ambayo yalimpata kijana Bazo. Jiulize, ingekuwa wewe ungefanyaje? Vijana wengi wanapoteza future zao kwa tamaa mbaya, hasa Wanachuo wengi huwa na machaguo mabaya ya marafiki bila kuangalia asili ya wanakotoka, umasikini wa wazazi wao, umasikini wa ndugu zao. Wengi wanapoteza matumaini ya wale wanaowategemea kwa sababu ya vitu ambavyo kimsingi vina uwezo wa kuepukika. Tuwe makini, future zetu ziko mikononi mwetu. Jina langu ni Barton Zeno. Nikukumbushe tena kusubscribe channel hii BARTON TV kwa kubofya maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe yaliyopo chini kabisa upande wa kulia wa video yako na kubofya alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila simulizi ambayo itawekwa kwenye BARTON TV. Asante.